Ni kwamba polisi wajane kumradhi, zaidi ya 100 wa shambulizi la kigaidi lililotokea Mpeketoni Lamu mwaka 2014 wanakabiliwa na hali ngumu tangu waume wao kuuawa kinyama kwenye shambulizi hilo lililoaminika kutekelezwa na magaidi wa Al-Shabaab. Akizungumza baada ya kuwapa chakula cha msaada wajane hao, mwanaharakati Mariam Abubakar amesema kuna haja ya wajane hao kusaidiwa, kwani wengi wametengwa na kudhulumiwa na familia za marehemu za waume wao. Vilevile wajane hao wametoa wito kwa serikali sawia na mashirika mbalimbali kuwasaidia kwa chakula wakati huu ambapo janga la korona limeathiri uchumi.
Haki kuwa serikali inaangalia wajane wa Mpeketoni attack, juu namba ile kubwa ni wajane ambao ni vijana ambao bado ndo wanalea watoto wao. Ningeomba Uhuru Kenyatta aweze kutusaidia, kwa maana hiyo ni kitu ilikuwa ni ya ghafla, hatukutegemea kitu kama ile.
Iko haja kubwa serikali iangalie, kwa sababu hawa ni kama wale watu ambao kwamba walipata accident wanalipwa tuseme na insurance, kwa sababu pia wao walikuwa makazini, ni watu hawakutarajia haya mambo. Mtu ameinuka na hali yake ya kawaida, hali yake ya kimaisha, sukuma gurudumu lake la maisha, kumbe maskini yuenda kwenye kifo. Kwa hivyo serikali kuu mpaka sasa yafaa iangalie, iwaekee angalau fedha fulani, hata kama ni ile mwaka kwa mara moja, siku ile ya kucommemorate ile kifo cha wale watu wa Mpeketoni, waje wawaletee angalau wakumbuke, hata kama hawakumbuki kila mwezi, kila siku, kila wiki, angalau mwaka kwa mara moja.
Ile shida tunapatana nayo ya kinyumbani ama ya kifamilia, unakuta saa hiyo mume wako ameaga, sasa wewe ni mjane saa hiyo, unakuta ni kama unafinyiliwa kidogo, maana ukitaka ni kama kufikia ile mali ya yule bwana, unakuta watu ni kama hawataki. Sasa unakuta hata umepigwa teke, yani kama hata hawakujui, hawakutambui. Kwa hivyo mimi ni kushukuru tu, sijui niseme nini, kumshukuru tu, ni shukrani tuko nazo.